Sawa. Waweza. Na mpenzi mtazamaji, leo hii jinsi tulivyokuwa tumekuambia kwamba tutakuwa na wageni kutoka kaunti ya Transnzoia, na bila shaka tutakuwa tunajumuika naye mwenyekiti wa mashirika ya kijamii Kephar Were, na pia tutakuwa na mwenyekiti ama yule ambaye anashughulika na masuala ya wafanyikazi katika kaunti ya Transnzoia anaitwa Samuel Kiboi. Na leo tutakuwa tunataka kujua kinaga ubaga, labda hapa katika kaunti ya Transnzoia wakati ambapo tunakabili janga la korona, sijui swala la wafanyikazi limeangatiliwa kipaumbele ama labda tuko nyuma ama halijaangaziwa kwa undani. Hilo ndio bwana chairman atakuwa akizungumzia, na pia mwenyekiti wa mashirika ya kijamii ambaye ni bwana Kephar Were pia atakuwa akizungumzia mengi, mikakati ambayo serikali ya kaunti imeweka kuhakikisha kwamba labda tunazuia maambukizi ya virusi vya korona, tungali nyuma ama labda kunani. Na labda tutaanza na bwana chairman kwa kujitambulisha, labda utajitambulisha alafu tuambie labda, je, nyinyi kama wafanyikazi mnashughulikiwa kikamilifu hapa katika kaunti ya Transnzoia?
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Samuel Juma Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi katika Transnzoia County Government. Hivi kwa kweli wafanyikazi wetu katika kaunti hii hawajaweza kushughulikiwa jinsi ipasavyo. Kwa wakati huu ambapo tuko kwa wakati mgumu ya corona, kweli hatujaweza kuwa tumesaidiwa ama kusaidika kikamilifu kiafya. Maana barakoa unazoziona hizi tumeweza kuzipata kama ni kwa nguvu. Pesa zilipopangiwa ni kwa ajili ya wafanyikazi. Kwa kweli wafanyikazi wetu hawajaweza kukabidhiwa vifaa hivi ili kujizuia na magonjwa ambaye yapo. Licha fedha hizo zimetumika kwa njia zingine, kwa wakati wote wanakaa mikutano inakuwa ni allowances kwa wakuu ambaye wako haswa katika idara ya afya ndio inayohusika ili kugawa hizi barakoa kwa sekta zote katika kaunti hii. Lakini kufika sasa watu wote wanaofagia barabara, walio maofisini, wanaofyeka, askari hawajapewa barakoa na hawajapewa gloves. Na hawa ndio watu wa kwanza kukandamana na kukutana na watu walio ambao wameambukizwa na ugonjwa huu. So hiyo ni kusema nini? Ni wafanyikazi pamoja na jamii yao wanaweza ambukizwa ugonjwa huu, maana ni kama wako kwa hatari. So hiyo ndio tunaomba kaunti yetu iweze kushughulikia hizo na ikafikia wafanyikazi ili kuweza kuepuka na magonjwa haya.
Na labda kwa swali tu kwa kidogo, kuna wakati ambapo madaktari ama wale wafanyikazi ambao wanashughulikia katika sekta ya afya waliweza kupongeza kwa kufanya kazi nzuri hapa Transnzoia. Sijui kama ni swala ambalo bila shaka ni la kupigiwa upato ama labda unaona kwamba tungali nyuma licha kwamba tunafanya kazi nzuri.
Kwa kweli katika idara ya afya tuko na shida, na shida iliyopo katika idara ya afya ni msimamizi ambaye ndio chief officer katika idara hiyo pamoja na waziri, wote hawajaweza kujumuika kuona ya kwamba wana Transnzoia wanalindwa. So licha waliweza kupata hizo pongezi, pongezi ni kwa ajili ya kuweza kuona ya kwamba tumepata vifaa. Vifaa hivyo watu wetu hawajaweza kutrainiwa jinsi watakavyozitumia. Hata hivi tunapoongea sasa PPEs hazipo. So hapa hatuwezi kupigia upato, bali tunahitaji waongeze nguvu ya kuona ya kwamba inafanyika. Lakini shida ni kwamba chief officer ambaye ni engineer Charles Barasa hajui analolifanya katika kaunti hii. Ndio amerejesha kaunti hii nyuma mara 10. Hata gavana akijaribu kufanya hana lolote atakaloweza kujivunia kama chief engineer Barasa hako, maana yeye haja yake ni pesa kwa mikutano, pesa kwa safari zake, lakini kwa kununua vifaa ambavyo vimepangiwa, vimekadiriwa, haipo kwake.
Naam, bila shaka labda kunani hapa kaunti ya Transnzoia bwana Kephar? Manake jinsi mwenyekiti anavyolalama sijui shida iko wapi.
Kwa kweli tangu COVID-19 iweze kuingia katika taifa la Kenya, tuliona kwamba serikali kuu ikitoa hela katika kaunti zote 47 katika nchi ya Kenya ili wajiandae hasa kupambana na janga hili la corona. Wakati tuliona kwamba kule 001 Gavana Joho akijiandaa, ilikuwa ni matumaini yetu kwamba tuone gavana wa kaunti ya Transnzoia Bwana Patrick Simiyu Khaemba yeye pia akijiandaa na serikali yake hasa kupambana na janga hili.
Tulitarajia tuone kwamba tayari tuone ile tuliita isolation center iwe imekamilika, na wakatuambia kwamba Mount Elgon Hospital ilikuwa imekuwa renovated na imekamilika kwa sababu ya kuweza kuhifadhi wale wagonjwa ambao wameathirika. Tunapoongea hivi sasa, kaunti ya Transnzoia tumepokea tuna kesi moja ya COVID-19, na tulisikitika kwamba yule mtoto wa miaka 15 aliyekuwa na magonjwa hayo hata leo hii hatujui aliwekwa wapi, kwa sababu imekuwa kama siri. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha kwamba mahali pa kumweka ilikuwa ni la kuleta utata, na kwa sababu hiyo tumeona kwamba madaktari na wale nurses hawana PPEs. Kwa kukosa PPEs ni kama kwamba nao pia wanahofia na wanaogopa kuweza kushughulikia janga hili la COVID-19 kwa kaunti yetu ya Transnzoia. Kile kiko katika kaunti ya Transnzoia, tumekosa mikakati maalum kwa sababu ile referral iliyoimbwa miaka nenda miaka rudi imegharimu karibu shilingi bilioni 1 na milioni 400, 1.4 billion money ambayo imekuwa imetumika kwa ile referral haijaisha mpaka leo. Tumeambiwa imekamilika tayari kwa vitanda 79. Mimi kwa utafiti wangu ama kwa pita pita zangu hapa na pale, nimekuwa huko napata haijakamilika, na hiyo vitanda sijui imewekwa wapi. Kile ambacho kiko katika kaunti ya Transnzoia, kama magonjwa yatazidi kuingia, kama vile jana tumeona almost 123 cases, then Transnzoia ikifika kama 10, hatujui tutakimbilia wapi, kwa sababu sasa referral ya Eldoret ni ya Uasin Gishu, watu wa huko wanaenda huko. Sisi hapa kwetu ni janga ambalo linaenda kutupata kwa sababu hatuna madaktari ambao wamekuwa trained ama nurses. Kwa sababu ya hiyo 2, hatuna PPEs. 3, hatuna ile isolation center ambayo ama quarantine center. Walisema wametenga 25 million ya kununua mattresses, kununua mablangeti na kuajiri wale ambao ni wapishi na pia kuweka mikakati maalum kwa sababu ya wale watu ambao watakuwa wameweka kwa quarantine. Tunapoongea hivi tunasikia kwamba yule engineer Barasa ambaye ni chief officer wa health mpaka leo haijaweza, hakuna kitu ambacho kimewekwa. Ningependa kusema hivi kwamba serikali ya kaunti ya Transnzoia chini ya Gavana Khaemba mpaka leo tukiongea hatujaona mikakati ya kutia moyo wananchi wa Transnzoia, hasa wakati huu tunapopambana na janga hili la COVID-19. Kwa kweli nakubaliana nayo kwamba gavana aliahidi wana Transnzoia na Wakenya kwa jumla kwamba ile hospitali ya rufaa inayojengwa ina vitanda 79 na hiyo vitanda tayari kwa sababu ifanywe kama quarantine center. Na quarantine center sio siri, kwa sababu tumeona kaunti zingine ambapo quarantine center ambazo zimewekwa wazi kwa vyombo vya habari na wananchi wakakagua na wakajua hapo ndipo kwao. Wakati mtu ameathirika na janga hili la corona anapelekwa hapo. Transnzoia ni siri. Kwa sababu hiyo tunaona kwamba sasa ndio wako mbioni kukamilisha kazi walioanza miaka 7 iliyopita hapo ili ikamilike, na tayari haijakamilika. Hii ina maana kwamba mpaka leo tukiongea, tumekuwa katika mikutano kadha wa kadha na tumeona viongozi wa serikali kuu na ya kaunti wakisema hatuna ICU bed hapa Transnzoia hata moja. Ina maana gani kama tunaweza kuwa na quarantine center ambayo inakarimu vitanda 79 then tukose hata kitanda kimoja cha ICU? Hii ni udanganyifu peupe mchana ambao gavana wa Transnzoia anawatanganya wana Transnzoia ili apate political mileage ambayo tayari amekwisha poteza.
Labda turejee kwake chairman, manake mwenyekiti wa mashirika ya kijamii amezungumza mengi, amesema kwamba hatuna zile quarantine center. Nyinyi sijui kama wafanyikazi, wewe kama mwenyekiti wa wafanyikazi, sijui labda mumeweza kuzungumzia swala hili na bado mmefumbiwa sikio, ama labda serikali imewapuuzilia mbali. Sijui kama mmezungumza mkapaza sauti zenu kwa serikali ya kaunti.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli hakuna jambo ambalo hatujaweza kuliongelea, lakini katika idara ambayo inahusika hivi sasa, nafikiri ugonjwa ambaye ni ya COVID-19 imekuja ni kwa ajili ya nchi taifa nzima, na kwa ajili ikiwa katika taifa hili saidi iko mikononi mwa watu wa afya, na idara ya afya katika Transnzoia hii nafikiri ndio idara iliyokufa, maana uongozi wako haipo. Ndipo unaona ya kwamba wanaposema wapishi kuajiriwa kwa ajili ya hiyo ugonjwa, kusafu wale wagonjwa, sasa hivi tunatumia wapishi ambaye ni ya district hospital kusafu hawa watu. Na hiyo ni kusema nini?
Kusema hatujakuwa tayari, maana huyo mtu anaenda kuserve mtu aliye na ugonjwa huyo ambaye ameathirika, akirudi hana vifaa ambavyo amefaa, na akirudi anakutana na watu wengine. Hiyo ni kusema hatujakuwa tayari, ni hatari kwa wafanyikazi wetu. Na tumeongea, na tunapoongea tunaambiwa ya kwamba huyu chief anayehusika aliyopewa majukumu ya kushughulika na idara ya afya anasema yeye yuko connected na gavana, so nothing can be done, na hata yeye hawezi kuguswa. So kwa sababu ya kuwa well connected, wana Trans Nzoia wetu wafanyikazi wataathiriwa na wataumia, na ndipo tunaona ya kwamba ni uongozi mbovu.
Naam, Bwana Chairman, labda kwa kiduchu tu, manake tuliona kwamba gavana aliweza kuzuru hospitali ya Mount Elgon akasema kwamba hii ndio hospitali ambayo bila shaka tumeweza kutenga zile wadi ambazo wale ambao watakuwa wakiathirika watakuwa wakiwekwa pale. Sijui kama hilo limeweza kutekelezwa, manake tuliona kwamba aliweza kuzuru mara kadhaa katika hospitali ya Mount Elgon.
Mimi ninashukuru kwa sababu mipango iliyokuwepo ilikuwa ni mizuri. Hapo ikawa ni isolated area pamoja na ingine naitwa Doctors Plaza. Lakini kufika sasa hivi nashangaa tunaambiwa leo ni huko ng'ambo ambaye iliyokuwa ni referral, mara KMTC. So tuko na shida ambayo hatujaweza kujua. Huenda ikawa gavana alipanga mipango, lakini wanaotekeleza kama engineer Barasa ndio wamemwangusha.
Naam, labda Bwana Kephar, sijui tufanye nini ili tuone kwamba tunapata suluhu kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Kwanza kabisa ningependa kumuuliza gavana kwamba aweze kusoma mfano kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada ya kujanga hili kuingia, ameweka kamati ya watu maalum ambao hao watu wamekuwa wakisaidia serikali kuu na hasa waziri wake anaitwa Mutahi Kagwe. Hiyo ni kama kwamba gavana hajasoma chochote kwa jambo hilo, na maana kwamba inabidi aweze kubadilisha kamati yake, atoe wale watu ambao wamesembea, ambao wanamzingira, wale watu ambao hawana mikakati, hawana ujuzi, ambao hawana taaluma yoyote ile kupambana na janga hili. Alete watu karibu naye ambao watamsaidia kupambana na janga hili, hasa wana Trans Nzoia, kwamba hakikishe yale mambo wamekamilisha ama wametekeleza, yale wamesema kuyatekeleza yatekelezwe. Lakini wale watu walioshindwa miaka 4, 5, 6, 7 sasa iliyopita, ambao yeye anategemea, hatuna matumaini kwamba wanaweza kutekeleza. Kitu cha pili ni kwamba tunapoongea hivi hatujaona gavana akijitokeza. Tumekuwa na mikasa miwili, mikasa ya majanga ya mafuriko. Hatujaona serikali ya kaunti ikijitokeza ikisaidia wananchi. Tumeona hili janga la corona, magavana wote katika nchi ya Kenya wamejitokeza na kutembea kila mahala na kuelimisha watu wao. Hatujaona huyu wetu akijitokeza. Hii ina maana kwamba ni kama serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imefilisika kimawazo, imefilisika kifedha, imefilisika kimipango, na hiyo ndio imemtia aibu gavana kutembea, kwa sababu hana kitu ambacho anaweza kutoa wazi kwa wana Trans Nzoia.
Ilisemekana kwamba katika maeneo ya mipakani, hasa mipaka ya Uganda na pamoja na kaunti ya Trans Nzoia kwamba kuna mikakati ambayo imewekwa. Sijui kama wewe mwenyekiti wa mashirika ya kijamii umetembea ukaona kwamba kuna ile mikakati ya kuwapima watu mipakani imewekwa, ama labda tungali kwenye shida.
Kwa kweli tumeona vipimo wakipima pale Msharake, kuna ile ingine imewekwa pale Kapkoi ukielekea Moi's Bridge, na kuna ingine imewekwa Tukoini ukielekea upande mpaka ya Trans Nzoia na Uasin Gishu, na kule Suam border tumekuwa hapo. Lakini kila ambacho tunataka, hatungependa kupenda kuona hivi vitu vya kupima temperature. Kupima temperature ni kama mtu anaingia ndani ya hoteli. Hii ni vitu ambavyo sisi tunaona kwamba bado tungali nyuma. Tungependa waweke mashine maalum ambazo kama zile tumeziona kule Mombasa, ambapo mtu anapimwa kama uko na dalili za COVID-19, ile mashine ina detect papo hapo, unapelekwa quarantine center ama unapelekwa hospitalini. Lakini kutuwekelea vitu ambavyo vinapima temperature, kaunti ya Trans Nzoia inaonekana ni kaunti ambayo tungali mbali. Kwa ndugu mtangazaji na wasikiza na watazamaji wetu wanapotazama mchana wa leo, ni kwamba Trans Nzoia ni kaunti tajiri sana. Sisi ni kaunti ambayo ina rasilimali, kaunti ambayo inalima mahindi, tunalima kahawa, tuna majani chai, sisi tuna ng'ombe za maziwa. Kaunti ya Trans Nzoia ni miongoni mwa kaunti ambazo tunapakana na Uganda na Bungoma na upande ule mwingine West Pokot, Marakwet na hata Uasin Gishu na Kakamega. Lakini tunapoongea hii leo, vipimo ambavyo vimewekwa ni vya kutilia shaka. Hatuna mashine maalum ya kudetect COVID-19.
Labda turejee kwake Bwana Chairman, maanake kumekuwa na zile tetesi nyingi sana, hasa wafanyikazi wanapitia changamoto nyingi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Na hivi majuzi wanakandarasi waliweza Hawajaweza kupokea fedha zao zaidi ya shilingi milioni 1 wakidai serikali ya kaunti. Sijui kama wewe mwenyekiti, kama mwenyekiti wa wafanyikazi umepokea taarifa hizi na labda umezichukulia kivipi?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwa kusema hayo machache kuhusu ambaye ni mlalama za wananchi. Nafikiria kwamba sisi kama kaunti ya Transnzoia tulihapa na tukasema tutafanya biashara pamoja na wana Transnzoia ili wana Transnzoia wakaweze nao kuwa na uchumi iliyoko. Lakini shida ni kwamba katika wote waliopewa majukumu ya kuweza kulipa hizi fedha ni watu ambayo wamejipenda kuliko watu wengine. Haswa sitaweza kulimbikiza hii leo mzigo kwa gavana, bali nitaweka kwa chief officers wanaohusika. Haswa katika health. Tuko na pending bills ambaye ni tangu 2014, 2013, 2015. Huyo chief engineer Barasa alipoingia kwa ofisi akasema hawezi lipa ambaye vitu iliyokuwa imeletwa kwa ajili ilikuwa ni ya mwingine aliyokuweko. Yeye alianza kulipa zake. So gavana anapata shida kwa kulipa madeni haya, maana hii watu hawana mipango kamili ya kulipa madeni, bali engineer Barasa ameingia kwa ofisi akianza kujilipa yeye mwenyewe na makampuni zake ambazo amezitumia kwa marafiki zake. So hapa kaunti hii, wanabiashara wa kaunti hii watapata shida na wataendelea kuwa na shida, maana ukweli na mipango ya kulipa hizo fedha asipo tayari na asiko kwa njia iliyo kamili, maana kila mtu anajaribu kutafuta jamii yake ambaye anaweza kupata faida. Maana kama Chief Engineer Barasa ameweza kukurumu watu wake ambaye anatumia kulipa hizo pesa. So kaunti kwa jumla na mahali inapotumika, jinsi mtu amepewa pesa hii LPO akishapewa na LSO, hiyo is a document ambaye itaishi na itakaa, na najua ya kwamba serikali italipa licha imechelewa kwa ajili ya ubadhilifu na uzembe ya maafisa wanaohusika. Na hiyo saidi katika idara ya afya ambapo iko na madeni makubwa ni Chief Engineer Barasa ambaye iko katika ofisi ndiye ameharibu kila kitu, maana usipomlipa mlungula hawezi kulipa. So hii watu wetu ni maskini, tutatoa wapi pesa ya kuhonga ndipo tuweze kulipa? So hiyo tunaomba gavana aingilie kati kama ndio mkuu wa kaunti yetu na aweze kusafeguard interest ya raia but not to safeguard interest ya Engineer Chief Barasa. Asante.
Labda sijui kama wakati ambapo mnapofanya mkutano labda na washikadau katika serikali ya kaunti pamoja na gavana, mmelalama kuhusu huyu Engineer Barasa ama labda mmesalia kimya?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nafikiri imekuwa ni donda ndugu. Tunapoongea tumeongea, Engineer Barasa ameweza kwanza, ambaye nataka nieleze Engineer Chief Barasa huyu ambaye yuko katika ofisi, yeye katika taaluma yake ni nafikiri ni makanika katika idara ya kilimo, na aliletwa hapa kwa sababu nasikia ni interest ya so and so. So hiyo ndio tumelalama, lakini kwa sababu imesemekana kwamba yeye yuko well connected, nobody who can touch him, ndipo wana Transnzoia wanaendelea kuumia, na tunapoongea wanaona ni kama tunaleta vita. So ndipo tunasema kwa moyo mkunjufu, gavana asikie ya kwamba wana Transnzoia wanateseka, wafanyikazi katika idara ya afya wanateseka. Ni heri amweze kumhamisha jinsi rais ako anapepeta watu wasiotenda na wasiofuata haki katika serikali yake.
Labda turejee kwake Bwana Kephar, labda kidogo tu wakati ambapo bila shaka tunakabili janga la korona, maanake nimetembea katika sehemu mbalimbali. Hivi majuzi tuliweza kuwa pale maeneo ya Kipsongo na tukaona hali jinsi ilivyo katika mitaa ya mabanda, na wanasema kwamba wakazi walikuwa wakaweza kupokea fedha hizo, fedha ambazo zinatolewa na serikali hapa kaunti ya Transnzoia. Wewe kama mwenyekiti wa mashirika ya kijamii, sijui kama umepata taarifa yote kwamba wakazi wa mitaa mabanda ama wakazi wale wengine wa katika hali ya uchochole wamepokea fedha hizo ama bado pia?
Kwa kweli hiyo ni swala la muhimu sana kwa wakazi wa Transnzoia County, kwa sababu tunajua kwamba serikali ya Jamhuri ya Kenya ilitoa pesa na wakasema kwamba hizi pesa zitakuwa channeled na zifikie wale ambao wameathirika hasa kwa janga la njaa, kwa majanga ya mafuriko na wale ambao wanaishi katika maisha ya uchochole. Hapa katika kaunti ya Transnzoia tuna vitongoji tuni Ukianza na Kipsongo, tuna ile inaitwa Mitume, tuna Tiwani, tuna Matisi, ukienda upande ule kuna Lessos na kadhalika. Hii vitongoji tu ni vinaishi na watu ambao wanaishi maisha ya uchochole sana. Lakini hata wiki mbili tatu hazijapita, tumeona kwamba ile misaada ilikuwa imeletwa na serikali kuu iwafikie watu, haikuwafikia kwa sababu wale ambao wamekuwa wakisimamia kamati hizo ni wengine hata wameshitumiwa hasa kwa kuweza kuvionja hizo pesa na hata kula na kuficha hizo hela. Tumeona hata wengine ni machifu wa serikali ambao wananchi wamelia sana kwamba pesa hazijawafikia. Kwa kweli naweza confirm hapa kwamba kwa mimi kama mtetezi na wa shirika ya kibinadamu na pia mwanaharakati kwamba wana Transnzoia wengi hawajapokea hizo hela hata asubuhi ya leo. Ni kwamba wale ambao wanasimamia ni jukumu lao watuambie hizo hela zimeenda kwa mifuko ya kina nani, kwa sababu wale vikongwe hawajapata, wale wazee kabisa hawajapata. Ukiangalia wale ambao wanaishi na ulemavu hawajapata, na wajane na mayatima hawajapata. Je, ni nani ambao wamepata? Majina yao yako na kina nani? Nani wanasimamia hizo hela? Wana Transnzoia mpaka asubuhi ya leo wanaokaa katika vitongoji duni na kule katika mashinani hawajapata hizo hela tunapoongea mpaka siku ya leo.
Labda sijui kama maanake serikali ya kitaifa ndio inahusika na labda masuala ya kugawanya fedha hizo. Sijui kama hizi taarifa ambazo bila shaka zinaenea kwamba kuna baadhi ya machifu ambao bila shaka wana fedha wanafanya kwamba fedha zifikie wananchi mashinani. Sijui kama county commissioner ana taarifa hiyo.
Kwa kweli tunajua kwamba serikali zote mbili, serikali kuu na serikali ya kaunti, tumeona hata kaunti zingine, ndugu mtangazaji na watazamaji wetu, kwamba wamekuwa gavana wengine wakisanya hela locally, yani kule mashinani na kusaidia watu wao. Hata hapa kuna jirani yetu ambaye anaitwa gavana wa Kakamega Bwana Ambetsa Oparanya amesanya hela na kuwasaidia watu wake. Wakati national government inapotoa hela na kupitia kwa machifu ama misaada, wafikie wahanga, hawajafikiwa. County Commissioner ametoa taarifa, County Commissioner Transnzoia ametoa taarifa kwamba anaenda kukabiliana nao waliofuja hizo hela ama wale ambao wametumia hizo vyakula kwa njia mbovu, wanaenda kusimamishwa kazi. Hilo ni jambo ambalo tunatazamia kwamba bwana County Commissioner achukue hatua kama vile wenzake wamechukua, na kwa vile tunamfahamu kwamba si mtu ambaye anafanya msana kazi yake, achukue hatua na wasimamishe kazi na wale watu washikwe na washitakiwe. Na gavana wa Transnzoia pia atuambie, kwa sababu Transnzoia tuna watu matajiri wengi. Tukiona kwamba Transnzoia tangu uhuru, Transnzoia imekuwa miongoni mwa kaunti ambazo zimekuwa zikifanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo wana Transnzoia waweze kulia mahindi, waletewe na serikali kuu, na sisi ndio tunaotoa mahindi ya kuenda kukawa maeneo mengine. Hiyo ina maana kwamba wale watu wanaosimamia ile Emergency Response Committee katika kaunti yetu lazima watuambie kwamba kwa nini hawakuwafikia wana Transnzoia, ama wale waliowekwa kwa kamati, wana Transnzoia hawana imani nao, ndio maana hawajasanya ile hela, hawajasanya mahindi na kusaidia wenzao, kwa sababu sisi wana Transnzoia tunafahamika kuwa ni watu ambao wana moyo wa ukarimu. Kwa hivyo kuna shida na wale watu wanaosimamia.
Kuna baadhi ya wanasiasa hapa kaunti ya Transnzoia ambao wamekuwa wakisambaza vyakula kwa wakazi, na pale Kiminini kuna wakati ambapo kuliweza kuzuka misuko misuko na wananchi wakawa wamejikusanya sana kwenda kinyume na matakwa ya Wizara ya Afya. Sijui hawa baadhi ya wanasiasa utawazungumziaje?
Kwa kweli serikali kuu ilitoa mwelekeo, wakasema wakati huu wa janga la COVID-19 hakuna mtu atakayeruhusiwa kupeleka vyakula moja kwa moja kuifikia wananchi kama hajapitia kwa ofisi ya kaunti. Maana yake kwamba county commissioner akiwa co-chair na gavana, wao ndio wanasimamia mambo ya vyakula hivyo. Hata asubuhi ya leo, ndugu mtangazaji na watazamaji, nimepigiwa simu na askofu mmoja ambao wametoa mahindi gunia 100 yaifikie kwa ofisi ya gavana, lakini imekuwa ni vigumu kwamba kuna wanasiasa wachache wanaozingira ofisi ya gavana wanataka hayo mahindi gunia 100 waweze kuyapitia kwa njia wenyewe wafikishie raia. Hilo ni jambo haliwezekani. Senta moja ukawana vya kupeana misaada ni ofisi ya gavana, ya county commissioner ambaye ako chaired na gavana. Kwa hivyo yale mambo yaliyotokea Kiminini tuliona kwamba yalikosa mwelekeo, kwa sababu angelisoma yaliyokuwa Kibera. Kibera, bwana Raila Amolo Odinga alitoa mahindi na akapeana kwa TCC wa Kibera. Baadaye wananchi wakakanyakana, wakakuwa na msongamano mkubwa. Hii ina maana misaada inapopelekwa lazima kuwe na security ya kutosha na ipitie kwa center moja tu, ile one center collection center moja ambayo ni ofisi ya county Commissioner.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka hapa, bila shaka tunazungumzia masuala muhimu tena zaidi, ambapo bila shaka umeweza kusikia ni mengi ambayo bila shaka yanaibuka hapa kaunti ya Trans Nzoia, ukizingatia kwamba makali ya korona yanazidi kulikabili taifa hili, na haya ni baadhi ya mikakati ambayo bila shaka tunafaa tuweke na kuzingatia.